Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Beki wa kulia wa klabu ya Simba Zana Coulibaly amemtaja beki mwenzie Serge Pascal Wawa kuwa anasaidia sana kumpa nguvu ya kuendelea kusalia Simba Sports Club. Ikumbuke kwamba amekuwa kwenye mjadala mkubwa sana Zana Coulibaly, hasa kipindi hichi ambacho ameshiriki katika hatua ya makundi klabu bingwa Afrika, lakini pia ligi kuu Tanzania bara TPL. Amekuwa na uwezo mkubwa sana ambao amekuwa akiuonesha, ikiwa ni pamoja na uwezo wa kupandisha mashambulizi huku akipiga mapande ambayo amekuwa akisaidia Simba katika baadhi ya mechi ambazo ni muhimu kuweza kupata ushindi, hasa ukiangalia katika mchezo wa Young Dar es Salaam Africans dhidi ya Simba katika uwanja wa Taifa, lakini pia mchezo wa Al Ahly dhidi ya Simba katika uwanja wa Taifa. Na yote kwa yote, pia Zana alisajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuja kuziba nafasi ya Shomari Kapombe ambaye aliumia. Sasa anaendelea kupata matibabu na kuweza kurejea vyema, lakini Zana Coulibaly ameonekana vyema hasa katika baadhi ya mechi za hivi karibuni kuweza kuonyesha uwezo mkubwa. Hii pia akitaja kwamba uwezo huo umekuwa ukichagizwa ama kuwa vizuri zaidi, ikiwa ni pamoja na kusaidiwa na beki mwenzake Pascal Serge Wawa Ivory Coast, ambaye pia amekuwa na uwezo mkubwa hasa kipindi hichi ambacho timu hizi zinacheza ama akicheza na mtu kama Juuko Murshid, lakini pia miongoni mwa michezo mbalimbali amekuwa akionyesha uwezo mkubwa hasa michezo hapa nyumbani Tanzania. Amesema alikuwa anapatwa na wakati mgumu kipindi kiwango chake hakikiwa hakijakaa sawa, lakini baadaye pia kuanza kurejea vyema, mashabiki walianza kumuelewa vizuri. Kutokana na kuwa tegemeo ndani ya kikosi cha Simba, Zana Coulibaly amefunguka kuwa atiwa moyo zaidi na Wawa ama Pascal Serge Wawa, ambaye pia alimwambia wakati anarejea Tanzania tangu atoke Azam kwa lambalamba Azam. Kumbuka kwamba Pascal Serge Wawa pia alishia kuchezea Azam Football Club miaka kadhaa iliyopita. Alikuwa anasemwa, lakini kwa sasa mambo yanaenda vizuri. Amesema namshukuru sana Wawa kwa kunitia nguvu na moyo wakati na wasili Simba, sababu nilikutana na wakati mgumu sana, ikiwa ni pamoja na mashabiki wa timu ya Simba, lakini pia timu pinzani kuweza kumzungumzia kama miongoni mwa mabeki ambao alikuwa akitumika, yani kwa maanisha kwamba uchochoro katika baadhi ya michezo mbalimbali ambayo Simba imekuwa ikicheza, lakini kwa sasa kiwango chake kimerejea vyema, na huku sasa akirudisha fadhila mashukrani kwa mwenzake Pascal Serge Wawa ambaye anataja kwamba alimtia moyo sana wakati shughuli ikiwa hivyo ama alivyokuwa kiwango chake bado hakijakaa sawa wakati akichezea Simba. Mashabiki walikuwa wakinizomea na kunitupia lawama, lakini baada ya kurejea vyema uwanjani sasa wananielewa. Nimshukuru sana Pascal Serge Wawa ambaye alinitia moyo kipindi hicho nikiwa karibia na kata tamaa kwa kuona kama mbona kama sikidhi hitaji la mashabiki. Burkina Faso huyo namzungumzia Zana Coulibaly amekuwa na uwezo mkubwa hasa kipindi hichi cha hapa karibuni, ikiwa ni pamoja na kile ambacho kinatajwa ni pamoja na ushirikiano ambao amekuwa akiupata kutoka kwa Pascal Serge Wawa ambaye anacheza center half, ambako yeye anacheza beki wa kulia nambari 2, ambako uwezo wake pia umekuwa ukipanda siku hadi siku, ikiwa ni pamoja na msaada wake mkubwa kwa safu ya ushambuliaji ya Simba inayoongozwa na John Raphael Bocco, akiongozwa pia na Meddie Kagere. Emmanuel Okwi amekuwa akiwasaidia hasa akitokea pembeni kama beki wa kulia na kupandisha baadhi ya mashambulizi. Kwa hiyo ni wakati sahihi huu sasa, na kuna kipindi ambacho alishia kuzungumza Haji Sunday Manara na kusema kwamba ni swala la muda tu. Na sasa muda huu ambao amepewa na kuvumiliwa kwa kiasi kidogo, basi ameweza kurejea vyema. Na sasa niseme Zana Coulibaly ni miongoni mwa mabeki tegemezi sasa pale Simba Sports Club, kutokana na aina ya uchezaji wake, lakini pia uwezo wake na mchango wake katika klabu ya Simba Sports Club. Wewe pia una nafasi ya kuacha maoni yako kuhusiana na Zana Coulibaly. Je, ni tayari amerejea kwenye form ama unamkubali kwa asilimia ngapi Zana Coulibaly kutokana na aina ya uchezaji wake, uwezo wake uwanjani kwa siku za hivi karibuni?
Achana na kipindi kilichopita ambacho kiwango chake anataja kwamba hakikuwa vizuri sana. Acha maoni yako kuhusiana na hilo, andika chochote kwenye comment, then nitakipitia moja kwa moja na kuona namna gani ambavyo Zana Coulibaly basi uwezo wake umeimarika ama haya anayozungumza kama yako bayana. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Dream Online TV kwa kuweza kupata taarifa zote mbalimbali. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, baada ya hapo utapokea taarifa zote mbalimbali zinazojiri Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tukutane hivyo tu. Ni follow Instagram, follow pia Twitter, kwenye Twitter kwa jina moja tu la Kevin Novati, kisa tujuzane mengi ambayo yanaendelea kujiri Tanzania na nje ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe channel yetu, lakini pia hakikisha unatufollow kwenye Instagram at Dream Online TV, utapata updates zote zinazojiri Tanzania na nje ya Tanzania. Mnasaba wa leo ulikuwa ni kwa ajili ya Zana Coulibaly. Acha maoni yako kuhusiana na Zana Coulibaly, Burkina Faso nambari 2, ambaye ni mbadala wa Shomari Kapombe ambaye alipata majeraha akiwa na timu ya Taifa, Taifa Stars, na sasa akiwa anamalizia malizia matibabu kuweza kurejea fit akalikit kwenye michezo kadhaa ya Simba, lakini pia maandalizi ya kuelekea katika michezo mbalimbali. Kumbuke Simba kama watafanikiwa kuifunga AS Vita kunako mchezo wao wa Jumamosi tarehe 16 Machi, basi wataelekea kunako hatua robo finali. Kwa hiyo watakuwa wanahitaji msaada zaidi wa wachezaji wengine mbalimbali ambao, na ikumbuke kwamba kila hatua, kwa maana kwamba ukiingia robo finali unaruhusiwa kuongeza wachezaji, kwa maana kwamba hata kama utasajili manake unakuwa unapeleka listi mpya ya wachezaji katika hatua hiyo. Kumbuke hatua robo finali inapoelekea huko juu, hali inakuwa ni ngumu zaidi ama ushindani unakuwa ni mkubwa zaidi kutokana na timu zimetokea huku chini kupambana, kwa hiyo zina nguvu zaidi na uwezo mkubwa. Ni timu ambazo zimepambana, zina mapambano makubwa, kwa hiyo zitakuwa na uwezo mkubwa zaidi ya hapa ambayo ipo. Kwa hiyo Simba itahitajika kuongeza nguvu zaidi. Endapo kama Shomari atakuwa amepona, basi itakuwa ni msaada zaidi pia kwa Simba, lakini Simba wanahitajika pia kuweza kusajili wachezaji wengine kwa ajili ya msaada kuelekea katika hatua zingine za huko mbali, ikiwemo robo finali kama wataingia, na hatua nyingine ikiwemo nusu finali na nusu finali kwa jumla. Simba ni wawakilishi wa Tanzania kunako klabu bingwa Afrika. Hawa ndio wawakilishi wa Tanzania kunako michuano hiyo. Wametokea mbali katika hatua ya mitoano, wamefikia makundi, wanamalizia sasa. Endapo watafanikiwa, manake robo finali na wasubiri. Tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai. Hii ni Dream Online TV. Subscribe.